Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala rasulihi wa nabiyihil karim nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, kwanza tunatanguliza udhur kwa munasaba mwingine kama huu wa kufunga darasa zetu za mwezi wa Ramadhan za ummahat katika sehemu za South Coast, na ikawa kuna wageni ambao wageni hawa ni vigumu kuepukana na wao. Kwa hivyo tukatoka kwa hali ya kuwa tumechelewa kidogo. Na washukuru alikhwa wote waliofanya subra na wakastahimili mpaka wakati huu, na kuwaombea Allah tabaraka wa taala awajalie katika mizani hasanat yaum alqiyama. Na vile vile allajna almunadhima, kamati ya msikiti, vile vile tunaishukuru kwa subra hiyo. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kwa vile leo ndiyo muhadhara wetu wa mwisho Masjidi Musa Ramadhani hii ya 1444 sawa na 2023 miladia. Tunamaliza zile sababu chache zilizobakia, ingawa ni nyingi, lakini ambazo tutamalizia katika masala ya jalbu albarakati fi rizqi almu'min, namna ya kuleta baraka katika riziki ya Muislamu. Baraka haivutwi ukaenda mahala riziki yako ibarikiwe kwa mtabibu ambaye anapiga ramli au anafanya mambo ya uganga na shirki. La, sheria yetu ya Kiislamu imeweka asbab, imeweka turuk, imeweka mutatallabat. Ukizisimamisha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala anakuahidi kwamba riziki yako nitaitia baraka. Kwa hivyo sababu ya kwanza tukataja kwamba ni takwa Allahi tabaraka wa taala, kumcha Allah tabaraka wa taala yaleta riziki. Ya pili, atawakkulu ala Allah, kumtegemea Allah tabaraka wa taala katika riziki yako, biashara yako na kazi yako. Allah tabaraka wa taala atajalia baraka itaingia katika riziki yako. Jambo la tatu ni kathratul infaq wa sadaqat, ni kutoa sadaka mara kwa mara. Ukitoa sadaka mara kwa mara, Allah tabaraka wa taala anatia baraka katika riziki. Leo tunaingia katika jambo la nne. Jambo la nne, wanazuoni wa sheria wanasema ni ad-dua. Ad-dua ni mtu kuomba dua, Allah tabaraka wa taala ambarikie na amwekee baraka katika riziki yake, katika mshahara wake, katika biashara yake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sahihi Muslim, ana Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, Mama Aisha anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuwasema, hina yusalli subha, wakati anapomaliza kusali swala ya asubuhi, wa yusallim, na akitoa salamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka rizqan nafian, ya Rabb, na kuomba unipe riziki ambayo ina manufaa kwangu mimi. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam akimaliza sala ya asubuhi anaomba dua Allah tabaraka wa taala amtilie baraka katika riziki yake sallallahu alayhi wasallam. Akaomba na amala mutaqabbala, na Allah tabaraka wa taala amjalie amali yake na ibada zake ziwe ni zenye kukubaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu, kuomba dua kwa Allah kubarikie ni jambo muhimu sana. Na sisi mwezi wa Ramadhan Ni msimu wa kuomba dua Allah tabaraka wa taala tubarikie sisi katika riziki zetu, na hasatan inda al-iftar, wakati Muislamu anapofuturu, fursa na wakati wa kuomba dua. Wakati unapochukua tende, bismillah, unaanza kufuturu pale, unaweka katika mdomo, huku unameza tende na huku unaomba dua. Si lazima kwamba mpaka umalize kula tende unwe maji na usukutue, la, si lazima. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema indal iftar, wakati ule ule wa kufuturu unakula, wewe unakula alafu unameza ile tende, ushatupa ile konde la tende na mbegu yake, unamwelekea Allah taala, ya Rabbi, ya Rabbi, tia baraka katika riziki yangu, nibarikie ya Rabbi, nifungulie ya Rabbi. Unamuomba Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dua hiyo hairegeshwi. Sasa leo alhamdulillah tunafunga mwezi wa Ramadhan, tumefikia takriban siku 26 mpaka sasa. Je, umemuomba Allah tabaraka wa taala kiasi gani? Umeinua mikono inda al-iftar kamwelekea Allah tabaraka wa taala ukamuomba au bado? Ikiwa bado, basi haya masiku yaliyobakia mawili matatu, Allah Allah, Muislam mwelekea Allah tabaraka wa taala, umuombe Allah inda al-iftar, wakati ule unapofuturu, Allah tabaraka wa taala atakutilia baraka. Hiyo ni sababu ya nne. Sababu ya tano katika sababu zinazoleta riziki kwa Muislamu, sababu ya tano ni at-tabkiru fi talabi ar-rizq, ni Muislamu kurauka kutafuta riziki. Muislamu riziki yake, na pale mahala anapokwenda kuhangaika apate riziki ya kutia katika mdomo wake na kutia katika mdomo wa mkewe na watoto wake, arauke, arauke, asiende kuchelewa. Ukichelewa zile baraka zaondoka, kwa sababu baraka zile ni asubuhi asubuhi ndizo Allah tabaraka wa taala hutoa baraka zaidi, ingawa hutoa nyakati nyingine, lakini inda albukur, wakati mtu anaporauka zaidi, Allah tabaraka wa taala anampa riziki, kama ilivyo katika Sunan Abi Daud kutokamana na hadithi ya Sakhr Al-Ghamidi radhiyallahu ta'ala anhu qala, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Huyu sahaba Sakhr Al-Ghamidi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Allah barikia umma wangu katika kurauka kwake. Kila wanaporauka basi wape baraka, wafungulie kwa sababu ya kurauka. Kwa hivyo Muislamu anayetaka kwamba Allah tabaraka wa taala mtilie riziki, mtilie baraka katika riziki, katika kazi, katika biashara, anatakiwa arauke. Na hii ndio tabia ya salafu na saleh. Salafu na saleh baada ya kusali salatul fajr walikuwa hawarudi kulala kabisa. La yanamuna baada salati alfajr wala yauduna ila furushihim wala yauduna ila almarkad. Wakiswali salatul fajr hawarudi kulala abadan, salafu na saleh. Labda au atakuwa na udhur, ni mgonjwa, ana homa, hasikii vizuri namna hiyo, basi udhuru wakubalika. Lakini kama ana siha na ameamka vizuri, halali kabisa baada salati alfajr, kwa sababu anajua siri hii. Sisi Waislamu wa leo wengi, haswa vijana, akishamaliza kuswali salatu alfajr anarudi kulala, na hii ni hasara kubwa. Anarudi kulala, ashamaliza alfajr anarudi kulala, alafu anafungua ngoma. Yeye yuwalala na amefungua ngoma. Subhanallah. Saa nyingine ni shahru Ramadhan, mwezi mtukufu huu, kuna dhikrullah, kuna tilawatul Quran, kuna istighfar, kuna dua. Kwa nini usiwe na memory? Angalau memory ile imerekodi Quran, imerekodi dhikr, imerekodi mambo ambayo ni mazuri, ikawa wasikiliza. Kwanza, kosa la kwanza, umeenda kulala baada alfajr, hilo ni kosa. Kosa la pili, wasikiza kitu ambacho ni muharram katika msimu ambao ni mtukufu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameomba dua hasa, na dua ya Mtume ni kubwa alayhi salatu wassalam. Dua ya Mtume yakubaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Umma wangu wabarikie umma wangu wanapokuwa wanarauka. Umar radhiallahu anhu, al-Khalifatu Rashid al-Faruq, siku moja baada ya kusali salatu al-fajr kaleta adhkar ndani ya msikiti, kisha mpaka jua likachomoza. Akasimama Umar radhiallahu anhu kama ilivyo katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Muislamu atakaposwali salatu al-fajr akabakia pale aliposwalia, yadhkurullaha azza wa jalla, anamtaja Allah au anasoma Qur'an au analeta dhikr au dua, hatta tatlu ash-shamsu, mpaka jua lichomoze. Jua likishachomoza, wanafiki wanasema qadra rumhin, lisonge kidogo tu kidogo tu. Baada ya kuchomoza akasimama akaswali rakaa mbili. Muislamu huyo anapata fadhila za hija na anapata fadhila za umra. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tamaini tamaini tamaini, umra na haji mbili zote zimekubalika, mbili zote zimekuwa timamu, mbili zote zimekuwa kamili. Sasa Umar radhiallahu anhu baada ya kuswali akakaa, haya mambo yote akayatekeleza, kisha akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akaja mmoja katika Waislamu, fa taraka baba, kabisha mlango wake. Umar alikuwa ameingia nyumbani, kuna mambo fulani arekebisha. Kisha Umar alipotoka nje sasa akamuona yule bwana yuaenda zake, aenda zake, akamuita akamwambia, njoo, mbona mkuja kubisha kisha waenda? Akamwambia, hasibtuka ya amira almu'minina naima, mimi nilidhania umerudi kujipumzisha kidogo, umelala baada alfajr. Umar akamwambia, ayanamul mu'minu baada alfajr, mbona waleta mambo ya ajabu hivi? Mu'min anaweza kulala baada alfajr? Hivi mu'min baada alfajr arudi kulala? Umar akawataka kumtandika hasa, akaambiwa la ya amira almu'minin, huyu mtu ni badawi, atoka kule mashambani mashambani, haya mambo hajui, baadhi ya sheria, baadhi ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haelewi. Ndio Umar akamwambia, bakhti yako, lao ingelikuwa hukutetewa watoka mashambani, la aujatuka, ningekupiga pigo la kukuumiza wewe. Wewe niambia mimi nimeenda kulala baada alfajr, mimi Umar. Mu'min analala baada alfajr, mu'min, bakhti yako. Kwa hivyo ndugu zangu, angalia hizi baraka namna masahaba walivyofahamu. Na alafu baada ya masahaba, angalia tarehe wa Waislamu hata katika miji yetu hii tulionayo, na hata miji ambayo si ya Kiislamu. Wewe angalia leo, utachukua gari mathalan basi, unakwenda zako mfano Nakuru au uende Kisumu au Nairobi. Ukifika tu, ukishuka ndani ya basi au ndege, hoteli ya kwanza, hoteli inayofunguliwa ni hoteli ya nani? Hoteli ya nani? Mara nyingi utapata ni hoteli za Waislamu, haswa ndugu zetu ambao mashallah wanajua mafundisho haya. Ikhwa asomaliyuna hafidhahumullah, katika ndugu zetu wanakuwa wa mwanzo. Ukifika tu waona Bismillahi Hotel, hapo ni saa 10 za usiku washafungua hoteli. Ukiingia chapati ziko tayari moto moto, mahamri yako tayari, chai iko tayari, Bismillahi Hotel. Au utaona Yasmin Hotel, namna hivyo. Barka Hotel ni za Waislamu, si watu wengine. Alhamdulillah, nenda katika mji wowote, ukifika hoteli za kwanza kufunguliwa ni hoteli za Waislamu, kwa sababu wanajua sir na wanajua ni wakati wa baraka na wanajua ni wakati wa kheri, wanafungua mapema. Hata maduka mashallah, ashaswali salatu alfajr, anakuja katika duka lake anafungua. Muislam tayari unapata bidhaa anakuuzia. Kwa nini? Kwa sababu anajua hii sir. Leo sisi tumebadilisha sasa, haswa katika mji wetu huu tumebadilisha. Wewe ukirauka katika soko letu la kimataifa, soko la Kongowea, ukifika wewe waona wasiokuwa sisi tayari ndio wameweka bidhaa. Sisi tuko wapi? Wasiokuwa sisi. Tena wao kurauka kwao kipimo chao ni sisi na misikiti yetu. Wanajua vizuri ile ni adhana ya kwanza, na yeye si Muislamu, lakini asema huyo mwadhini wa kwanza. Unjuaje mwadhini wa kwanza? Asema sauti hiyo ni ya yule mwenye kuadhini adhana ya kwanza, na huyo ni mwadhini wa pili, yeye si Muislamu, anajua.
Na hajua salatu khairu minan naum. Kuna mwingine aliwahi kusema mimi najua kwa sababu yule muadhini wa kwanza adhana yake huwa ndefu kidogo kuliko muadhini wa pili, na kuna kitu tofauti, as-salatu khairum minan naum. Asiyekuwa Muislamu anajua hii huwa iko katika alfajiri peke yake. Ule msikiti wao wenyewe walikuwa wafanya adhana ya kwanza, ingawa masala yana khilafu, wengine wanasema katika ulamani adhana ya kwanza, wengine wanasema ni adhana ya pili. Ala kulli hal, ni mambo yapo, ikiwa ni muadhini wa kwanza wa pili, kuna khilafu baina ya wanazuoni, lakini asiyekuwa Muislamu mpaka agundue as-salatu khairu minan naum, na Muislamu mwenyewe hata habari hana. Muislamu mwenyewe auliza hiyo ni ya kwanza au ni ya pili? Ah, nafikiri hii ni ya kwanza. Kumbe hii ya pili aendelea kula, aendelea na daku na ni mwezi wa Ramadhani, ni wakati wa siyam na wakati ushafika. Sasa utaenda katika soko letu na katika sehemu zetu za biashara, hata majengo hapa, utaona wale ambao sisi tayari wameanza kufanya biashara, tayari washafungua sehemu zao, na sisi tunachelewa. Na sisi ndiyo tulio na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, barakallahu li ummati fi bukuriha, Allah tabaraka wa taala abarikie umma wangu pindi wanaporauka kwenda katika kazi zao. Ndugu Waislamu, hasa vijana mlio hapa, wajua saa nyingine sisi hulaumu wazee wetu na hulaumu wenzetu ambao wana sehemu za kazi na biashara, tukasema yule Muislamu gani, yule mzee Muislamu gani hataki kuandika vijana wa Kiislamu, yeye aandika vijana wasiokuwa wa Kiislamu ndiye awaandika. Tayib, huyu mzee huwa ashaona kitu saa nyingine, na huyu boss ashaona hali nyingine, ashawahi kuandika vijana wa Kiislamu. Hakuna wanaochelewa kazini kama vijana wa Kiislamu, hakuna. Na sisi ndio tunaochelewa, lakini anaandika watu wengine, si katika sisi vijana si wa Kiislamu, lakini very early wana keep punctuality, wanafika kabla ya wakati kwa nusu saa. George ashaingia, Joseph ashakuja, John amekaa hata na simu yake angalia, anasubiri time kufika. Mwangalie Said. Said kuripoti pale ni 7:30 asubuhi, yeye anakuja at 9, yeye yuaja saa 3, yeye yuaja saa 2:30, 1 hour amechelewa. Sasa yule boss, hii ni kazi, hii ni kazi jamaa, na nataka kazi yake iende vizuri. Hawa akina Joseph Omondi na huyu George Njoroge na wengineo hawa akina Makoha wankuja mapema, wewe Ali na Abdallah na Saidi tumechelewa. Boss atampenda nani? Hebu sisi wenyewe tuseme atampenda nani? Subhanallah. La kwanza. La pili, hawa wazee wetu na ndugu zetu hawa mabosi wa Kiislamu wanawaleta vijana ambao ni Waislamu, wanawapa kazi, na kuna na vijana wengine si Waislamu, lakini sisi vijana wa Kiislamu wetu hakuna wenye dili na mchezo na kuharibu kama sisi. Kuna mahala fulani katika mji huu wa Mombasa, kuna kampuni moja, kama Ramadhani hii nilikuwa nikienda sana, kampuni moja sitaki kuitaja, hapa hapa kuna msikiti ndani, ndugu zetu Waislamu, watu wa Sunna. Sasa alipokwenda basi nikaona kuna wasiokuwa Waislamu ni wengi, Waislamu ni kidogo. Yule boss ingawa ni mtu mkubwa, lakini mimi nazungumza naye tuelewana, na yeye anambia mbona wewe uandiki vijana wa Kiislamu? Mbona umeweka hawa, naona vijana hawa, angalia mwezi wa Ramadhani wala na kuna vijana wa Kiislamu wengi wataka kazi. Akanambia ustadha, hata siwezi kukujibu shekhi, subiri subiri. Maana yake ikifika saa 6:30 watu wanatoka wanakwenda lunch mpaka saa 8. Kaniambia subiri, kisha akaniita. Sasa pale wakaitwa wote wale wafanyikazi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Akaanza kupita mmoja mmoja, anaenda lunch na yule Muislamu anaingia msikitini. Subhanallah, subhanallah, Allahu akbar. Alafu ikawa kuna mtu sasa anafanya pection kuangalia, subhanallah, spana yaanguka. Mtoto wa Kiislamu alikuwa amechukua spana ameficha ndani ya mfuko, ndani ya overall, ndani ya nini, mara skuru zaanguka, bolt zaanguka.
Lakini hawa ambao si Waislamu anapita akiangaliwa hana kitu. Yule bwana niangalia acheka, waona? Waona huyu kijana wa Kiislamu, waona ashashikwa na chengine, ameweka humma kwa pana, toka hivi kamba, mbona hebu fanya hivi. Akifanya hivi vitu spares vya magari zaanguka. Anapita huyu ambaye si Muislamu, fanya hivi, mashallah, nadhif, very clean. Alafu akaniambia, shekhe, wewe ulikuwa wanilaumu mimi, nikikuachia hii kampuni utaandika nani? Utaandika mwenye kukuibia au utaandika ambaye hakuibii? Nikamwambia subhanallah, nikamwambia jawabu unalo wewe mwenyewe, jawabu unalo wewe mwenyewe. Sasa sisi Waislamu saa nyingine hulaumu watu wetu, hulaumu watu wetu. Vitu vya Kiislamu vipo, lakini sisi namna tulivyo, ndugu zangu na wadogo wangu, leo hapa jirani kuna hospitali yetu, walilahi alhamd, hospitali yetu tuomba Allah tabaraka wa taala azidi kuipanua na azidi kuibarikia mewa, ifanye mambo makubwa. Mimi juzi siku nyingine nimekwenda na Sheikh Salim akanionyesha, subhanallah, Allahu akbar, nilifurahi sana, na kila nikikaa haitoki katika akili yangu namna hii sehemu inavyokwenda vizuri. Lakini kuna kazi zaweza kuwepo, cleaners, watu wa kufanya kazi za usafi, za kufanya kazi za kupikia labda wagonjwa kadha, tutamweka Muislamu. Lakini yule Muislamu, astaghfirullah, muangalie namna anavyofanya kazi yake ya cleaning, alafu mlete ambaye si Muislamu, kisha tufanye tukompea hawa wawili. Saa nyingine sisemi kuwa hakuna vijana wa Kiislamu, wapo wanaofanya vizuri mashallah, na Allah wabarikie, lakini baadhi utaona wanashindwa na wale ambao si Waislamu. Wale ambao si Waislamu hata hawalazimishwi, hata humwambii nenda kafanye usafi pale, nenda kafyeke pale, anakwenda na anafanya. Muislamu, mimi uliniambia ni hapa hapa bwana, wewe niongezea kazi, kuniongezea mshahara. Ushindani, mjadala, la haula wala quwwata illa billah, muvutane. Jamani, hatukuja kuvutana bwana. Sasa angalia ndugu zangu, leo yani kazi na riziki ni sekta tatu, ni sekta tatu. Sekta ya kwanza ni sekta ya Allah tabaraka wa taala. Sekta ya pili ni sekta ya serikali. Sekta ya tatu ni sekta ya umilikaji wa kibinafsi, makampuni. Zote hizi tatu zishagoma. Sekta ya Allah, mvua. Mvua leo tunaona namna inavyonyesha kwa ajili ya maasi yetu. Allah tabaraka wa taala, mpaka wale wanyama leo wapata shida kwa ajili kwamba mvua hainyeshi kwa maasi ya binadamu. Njoo katika sekta ya pili, ambayo sekta ya pili ni nini? Ni serikali. Na serikali ni sisi watu, ikiwa tuenda vizuri tunamcha Allah tabaraka wa taala, na Allah anatuletea uongozi kama namna tulivyo. Angalia leo sisi, leo angalia hawa walia hawajalipwa, hawa hawajalipwa, hawa hawajalipwa. Je, mlipokuwa mwalipwa nyinyi mlikuwa mwafanya vipi? Mlivyokuwa mwalipwa mlikuwa mwafanya vipi? Sasa angalia Allah tabaraka wa taala namna anavyoleta balaa. Na sekta ya tatu ni sekta ya makampuni na sekta ya mashirika ya watu binafsi, nazo pia zimegoma, zimefanya mgomo. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunapokuwa tuko pale tunaondosha hizi baraka za Allah tabaraka wa taala. Alafu mtu anajua akienda kumwambia bosi, wajua yule Ali kidogo hapa na kutia hasara na ibaiba vitu, akienda kuuza nje, wacha fitna bwana, wacha fitna, Muislamu gani, wacha unafiki. Yani hivi anavyofanya huyu kumuibia bosi, hii si fitna, hii si unafiki huu, hii si makosa. Huyu anayekwenda kuripoti ndiye anaambiwa wacha unafiki, wacha fitna, wacha kumharibia. Je, huyu anayeiba si fitna hii, si kuharibu hii? Na mtu akaenda akamsema mwenzake, bwana, nimekuonya mara nyingi, nimekuonya, nimekuonya, wacha kuiba kazini. Hii ni kampuni ya Muislamu mwenzetu, sehemu hii ya kazi yetu bwana, twapata hapa riziki ya watoto na sisi wenyewe. Kwa nini tufanye hivyo Muislamu mwenzetu? We bwana, nyamaza bwana, haikuhusu. Haikuhusu vipi? Haikuhusu vipi? Subhanallah. Na akichoka kumpa nasaha hakusikia, akaenda akasema kidogo, kuna mwenzetu amfika mahala sasa mimi naona nikivumilia napata madhambi, zungumza naye. Sisi sote Waislamu tutamgeukia huyu ndugu yetu ya Muislamu. Kwa nini kwenda kumsema yule? Kwa nini kwenda kumsema? Wacha fitna mwana. Wewe una hasad, Wewe si una nini, wewe una kadhaa, lakini hatumgeuki huku kumwambia usimuibie bosi. Sasa angalia, hii ndiyo hali ambayo sisi tumefikia. Wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo dua, ndugu zangu, ni sababu nyingine muhimu sana. Alafu jambo la pili ni kufanya bidii kufika kazini mapema, kufika kazini mapema, na Allah tabaraka wa taala atukubarikia. Namkumbuka Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, ambaye ni sheikh wa mashekhe na imam wa maimamu na ustadhi wa maustadhi na mudarrisul mudarrisina. Ibn Uthaymeen hana mfano, hana mfano, wala sisi walimu wa leo elimu hatuwezi hata kufananisha na Ibn Uthaymeen, lakini tu muamala. Ibn Uthaymeen alikuwa akichelewa class dakika 5, chelewa class, akipewa mshahara Ibn Uthaymeen anaregesha mwingine, anasema kulingamana na mshahara umenipa, lakini mimi siku fulani nilikuwa na jamu njiani nikachelewa dakika 5, hizi pesa si zangu, hizi si halali yangu. Anaregesha Ibn Uthaymeen. Leo ni ustadhi wa madrasa gani ataregesha? Yupo, hata kama ni asayid ni sharifu, yupo mwenye, yupo jamaa ataregesha. Salala, mko wapi bwana? Mko wapi? Na masharifu hawali sadaka, nikiwe mmoja wao. Al-Ahdali hawali nini? As-sadaka, asili yao. Lakini siku hizi mambo yalivyo, licha sadaka, hongo pia na rushwa twala. Mwasemaje wangwana? Twala mpaka subhanallah. Allah tujalie na tuepushe na mambo ambayo ni ajabu. Sasa Ibn Uthaymeen alikuwa akiregesha. Sasa na wewe kazini na mimi kazini na wengine, yatakiwa siku moja na wewe umiige Ibn Uthaymeen. Ukipewa mshahara ukijua ulichelewa dakika 10, Sheikh Akasha, hebu regesha 500, regesha 1000, waweza? Yataka moyo, yataka nini? Moyo. Subhanallah. Hii ni kuonyesha mtu anaogopa siku ya Kiyama. Ala yadhunnu ulaik annahum mabuthun liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Mtu anafikiria akifika hapo, wallahi shilingi moja haichukui, anasema la, si haki yangu, mpaka mwenyewe akwambia haina neno, mimi mwenyewe nimekusame hayo masala mengine. Lakini wala pesa wala mshahara, na mwenyewe alalamika, bwana, kama hutojirekebisha, first warning imemalizika, sasa ni last warning. Ikiwa huwezi kurekebisha, mimi bwana, mwezi ujao mwisho, wewe bado tu. Alafu ukiondolewa kazini twalaumu. Twalaumu nini sasa? Twalaumu nini? Wenyewe tumejidhulumu nafsi zetu. Tayib, sababu ya ngapi hiyo? Sababu ya pili kwa leo, ya sita. Sababu ya saba ambayo inaleta baraka katika riziki ya mu'min ni silatu rahim. Silatu arrahim ni Muislamu kuunganisha kizazi chake, na kuunganisha kizazi chake chatokamana na birrul walidaini, kwanza wazazi wako wawili. Wallahi, wataka ubarikiwe katika kazi yako, wataka ubarikiwe katika biashara, wataka ubarikiwe katika mshahara, wazazi wawili, birrul walidain na jamaa zako, utabarikiwa. Hadithi ya Sunan Abi Daud kutokamana na sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ahabba ay yubsata lahu fi rizqi wa yunsa'u fi ajali falyasil rahimah, yeyote anayetaka ayubsata lahu fi rizqi, afunguliwe riziki yake, iwe ni kunjufu riziki iwe na baraka, riziki iwe nyingi, na vile vile umri wake ubarikiwe, umri wake ubarikiwe. Falyasil rahimah, basi aunganishe kizazi chake, jamaa zake na famili wanaohusiana naye na damu. Wallah, wakati unapompa mzazi, sumpata mshahara, kwanza uje kwa mzazi wako, baba mama, akiwa wako hai, waambie baba, mshahara wangu huu, mshahara wangu huu. Wewe utoe pesa ukampa, tuseme shilingi 5,000 umpe.
Shilingi 5,000, wewe wapata shilingi elfu ngapi? 15 tuseme, ukampa shilingi 5,000. Mwanangu, na wewe utabakia na nini? Baba, mimi nimekupa, mama chukua, wewe ndio sababu mimi kupata hizi. Kisha kwambiaje? Asema mimi nitachukua moja, nne chukua hii moja nitosha moja basi. Hapo sasa, hapo yeye mwenyewe akuregeshee, kwambia wewe pia una family, wewe pia una mahitaji, kuna nauli. Wallahi wewe angalia, angalia ile kazi yako itakavyobarikiwa, chunguza ile kazi yako itakavyokuwa ni muhimu kwako na Allah. Utapendwa kazini mpaka watu waseme labda ukwenda kwa mganga, labda ukwenda kutafuta madawa ya kupendwa na bosi. Wallah, mujarrab, jambo lishaonekaniwa sehemu nyingi sana. Tuko pamoja jamaa? Alafu baada ya birrul walidain, kisha njoo katika ulul arham. Ulul arham, wajomba, maami, makazi. Wajua kuna watu wengine wakishabarikiwa kazi au washabarikiwa mishahara au biashara, hawataki tena kujua jamaa zao. Kazini yake hataki kumjua. Mjomba akimpigia simu, angalia, sema ndio ataka kuniomba, biashara yenyewe bado ndio ataka kuniomba, angalia hivi. Mwingine amtia blacklist. Tuko subhanallah. Na blacklist siku hizi kuna sambuli nyingi, saa nyingine huwezi kujua kama mtu amekutia blacklist. Sasa wewe jitayarishe, hiyo kazi utakuja kuikosa, hiyo biashara itakuja kucollapse, itaanguka. Kila ambacho enda nacho hakina baraka. Lakini wewe wajue jamaa zako, kama huna waambie kidogo mambo bado. Umepata, amekuomba 1000, sina namna, basi sina namna, lakini nitakupa 200, nitakupa 200. Wataka 1000, sina, lakini 200 shika. Wataka kadhaa, saidia, zungumza nao, usiwatenge. Ukifika mahala hutaki kuwajua, ndio biashara yako yaanguka. Leo vijana wengi wa Kiislamu, je, wazazi wetu na kile kichache unachokipata huwa wampa kiasi gani? Wampa kiasi gani? Kuna mzazi mmoja alikuja kuleta habari, asema mwanangu mimi nalala njaa na mwanangu nimemsomesha kwa tabu, sura yangu hii imeenda kudhalilika mbele za watu, wanisaidie fee. Nadhalilika, sina mahala leo pa kuweka uso wangu. Mtoto ansoma, mtoto ampata kazi, lakini mtoto yule hataki kunijua. Nikimwambia la, yeye angalia kazi zake na watoto wake na mkewe basi. Subhanallah. Yani Ramadhani hii mtu aweza kumpa mamake Ramadhani nzima akampa shilingi 1000. Lakini vijana sasa ana wanawake wa nje vimada vimada vimada. Poleni sana wazee wako hapa. Malaya ampa 3000 na huka muomba msamaha, msamehe, sikupata chochote, chukua hizi 3000 inshallah Mungu akipenda atakuongeza. Mwanamke mchafu kama huyu, lakini mama yake anampa 1000 kumwambia mama, kazi haziendi, biashara zimeharibika, mama usinilaumu mimi na nini. Wallahi ampa kama 1000, na wengine hawampi kabisa, hawampi kabisa. Lakini huku nje anatoa kweli kweli, anatoa nyingi, na huku amuomba msamaha. Msamaha wa nini? Msamaha wa nini? Sasa angalia, ikiwa huna na Allah anajua huna, basi ziara za kuzuru wazazi. Leo Ramadhani hii mzazi wako wamwangalia saa ngapi? Wamtembelea au wampigia simu kama yuko mbali, au humpigii simu? Kuna wengine hata simu, mara mzazi anamtafuta anamkosa, mara amempata hakushikiwa simu. Sasa mzazi hata hujua kutafutia nini, na maalum watu washakuwa watu wazima, afya zao tena ni taabani, wataka angalau saa nyingine wazungumze na watoto wao. Kuna watu wengine katika sisi hata mzazi kumjulia kwa simu hawezi, lakini rafiki yake atazungumza naye, amwambie nimenunua minutes, sasa sitaki ziende bure, amwamshe mpaka saa 8 za usiku, kuna hapa kuna double, sijui kuna minutes, sijui kuna nini, lakini mzazi wake atamani asikie tu sauti ya mwanawe, hapati. Itakuwaje wewe Muislamu siku nzima, siku nzima kijana wa Kiislamu mzazi wako yuko hai, hujawahi hata kuzungumza naye kwa simu kama yuko mbali? Itakuwaje siku nzima tangu inuka alfajiri mpaka usiku, swali na tarawih uende ulale, mzazi wako hujampigia simu? Suul adab, la yajuzu hadha, ni jambo halifai maashara almuslimin.
Lazima tujirekebishe, lazima tufanye bidii tujirekebishe, ndio tutakuwa ni wenye kufaulu, riziki zetu zitakuwa ni zenye kufunguka. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni maneno muhimu. Naona tusimame hapa, ambao tuko hapa, tuanze sababu ya kwanza. Tumesema ni takwallahi tabaraka wa taala, tumche Allah tabaraka wa taala. Sababu ya pili at-tawakkul ala Allah, sio Sheikh Salim, kutawakkal, kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Sababu thalith al-infaq na sadaka, kutoa ni sababu ya kufungukiwa. Sababu ya nne ad-dua, kumwelekea Allah tabaraka wa taala, omba dua, omba dua. Na dua sio hivi bismillahir rahmanir rahim kidogo, la, omba dua, omba dua, chukua dakika 20. Sisi leo nani anaweza kuomba dua nusu saa? Yuko? Mtume sallallahu alayhi alikuwa akiomba dua saa nyingine masaa matatu, masaa manne, bado ameinua mikono. Sisi kunutu hapa dakika 5 mikono ishaanguka, miwani pia ishaanguka kifuani. Hatuwezi imamu naye dua ndefu, amin amin amin, mpaka ishaanguka na miwani nayo, subhanallah. Lakini Mtume sallallahu alayhi kama ilivyo katika hadithi ya Ibn Abbas, aliomba dua siku ya Arafa baada ya kuingia salati dhuhuri tu saa 6 pale mpaka jua likazama magharibi. Angalia dhuhur mpaka ingia asr, manaka shajumisha swala dhuhur mpaka al-asr, al-asr mpaka maghrib, na Mtume sallallahu alayhi baada ameinua mikono yake. Sisi twaweza, yani hukubeba kitu, kuinua mikono tu, hujabeba mzigo, huwezi wewe kuwa, yani mikono yako kubakia wewe ibakie nusu saa, dakika 20, robo saa, hatuwezi, hatuwezi kabisa. Kwa nini? Hatujazoea. Siku tutazoea jambo hili litakuwa ni jepesi kwetu. Ndio maana Umar radhiallahu anhu anasema, ana la ahmilu hamma al-ijaba walakin hammi man yadu. Umar anasema mimi sina stress kwa dua hazijibiwi, stress yangu mimi na hamu na ghamu na huzun, aombaye nani? Nani anayeomba? Hakuna wenye kuomba. Subhanallah. Angalia, kumeadhiniwa magharibi. Baada ya kuadhiniwa magharibi, watu wafuturu, mtu mwekevu na mtu mwerevu, mara moja tende yake ashasukutua, ashakunwa maji, ashasukutua, anakuja hapa na swali raka mbili, wakati bado watu lete kahawa, lete kadhaa, yeye mpaka sikie swala ya kimiwa, kadi qamati sala, kadi qamati sala. Huyo ndio mwerevu na ndiye anayejua Ramadhani nini. Lakini wewe kahawa nipe, kahawa yenyewe moto, huwezi kuimaliza. Wala dhalina, wewe bado kahawa tu, moto hii ya choma. Wewe wajua maana ya Ramadhani, lakini wajua maana ya Ramadhani? Subhanallah. Sasa yule huwa amepata fadhila kubwa. Kwanza yuko katika kipindi cha Ramadhani, pili ni wakati amefuturu, tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema baina ya adhan na ikama da'watun mustajaba, da'watun mustajaba. Siku zote, swala zote baina ya adhana na ikama dua yakubaliwa. Kaif ikiwa ni Ramadhan, kaif ikiwa ushafuturu, kaif ikiwa ni wakati ule wenye fadhila ya, yani itakuwa yakubaliwa namna gani? Kwa hivyo dua. Asbabu alkhamis, ya nne ni kurauka, at-tabkir walbukur ila talabi rizq. Rauka, rauka, rauka. Ya sita silatu arrahim, ni kuunga kizazi chako, jamaa zako, kuwatambua hata kama wewe umefungukiwa hawajafungukiwa, kivyo vyote kuunga kizazi. Rahim yatokamana na jina la Allah tabaraka wa taala Rahim na Rahman. Tunaposema Rahman Rahim, lile jina la Allah tabaraka wa taala ndilo alilochukua akaweka katika rahim ya mwanamke, mama anakubeba katika rahim, sio? Inna Allahu indahu ilmu saa wa ya'lamu ma fi al-arham. Angalia lile neno limetokamana na jina la Allah tabaraka wa taala, namna unavyotukuza na kuheshimu Ar-Rahman Ar-Rahim. Heshimu rahim, heshimu mamako na uheshimu kizazi chako, family mnahusiana katika damu, ndio utakuwa ni mwenye kubarikiwa. Kwa hivyo hizi ni asbab, si kwamba ni sababu zote, lakini hizi katika Ramadhani hii naomba Allah tabaraka wa taala Iwe tumezisema khalisan liwajhihi alkarim, tunatafuta radhi na wajhullahi azza wa jalla. Na ndugu zangu waliosikiza wote, na wao Allah tabaraka wa taala wabarikie, na iwe tutatumia hizi asbab, Allah tabaraka wa taala afungue riziki zetu ya rabbal alamin. Ayuha alikhwa, Ramadhani imemalizika, Ramadhani yaondoka, lakini haiondoki kuwa yaenda kabisa. Insha Allah itarudi tena, lakini sisi nani ajuae kama tutarudi tena Ramadhani nyingine? Leo ndio Jumatatu ya mwisho, Jumatatu ya mwisho katika Ramadhani ya mwaka huu. Tena Ramadhani itoke Jumatatu ni baada ya kumaliza mwaka mzima, siku 300 na ngapi? Na 60. 360. Allahu akbar. Kwa hivyo Muislamu ajifikirie sana, Muislamu akaye awaze. Ewe Muislamu ambaye hukufunga mwezi wa Ramadhani, baadhi ya ndugu zetu, kwa nini hukufunga? Waona kwamba Ramadhani imekuja na inasimamisha barnamij ya kula, basi Ramadhani yaondoka, ya kuambia endelea kula. Sio nataka kula, endelea, mimi naenda kupeleka ushahidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ewe Muislamu ambaye watu wako katika qiyamul layl, watu wanaswali wanatafuta fadhila mwezi mtukufu wa Ramadhan, wewe baada ya isha watoka wasema naenda kupumzika, nimechoka. Ramadhani yaondoka, sema kapumzike basi, na kukera mimi na kukatizia usingizi na endelea pumzika, pumzika, mimi naenda zangu, lakini napeleka habari mbele ya Allah tabaraka wa taala na ushahidi. Ewe Muislamu ambaye Allah tabaraka wa taala amekujalia, amekupa riziki neema yake, kuna njia ngapi zatakiwa unyoshe mkono wako utoe usaidie dini ya Kiislamu, lakini wewe unaona ukitoa pesa zako zitaisha. Ramadhani ya kuambia haya, mimi naenda, baki na pesa zako, tajirika. Nikija tena siku nyingine uwe na magorofa ndani ya mji wa Mombasa na uwe ushatajirika kupita kiasi, na kuacha na pesa zako, si utaki kutoa na kukera na sadaka mwezi wa Ramadhani, baki na pesa zako. Ramadhani ya kuambia maneno hayo na mengi na mengi na mengi. Allah tabaraka wa taala tuafikie, atukubalie yote tuliyoyafanya katika mwezi huu mtukufu ya Rabbal alamin. Na wale ambao mambo yao yamekuwa ni mazito, Allah tabaraka wa taala wafanyie wepesi. Wale ambao mambo yao na riziki zimefunga, Allah tabaraka wa taala wafungulie ya Rabbal alamin. Na wale ambao wana mtihani wa afya, ni wagonjwa, Allah tabaraka wa taala awape shifa wagonjwa walioko majumbani, walioko mahospitalini ya Rabbal alamin, waliotoka nje ya nchi kwenda kutafuta matibabu, ya Rabbi tabaraka wa taala wape shifa, waponeshe, waondolee maradhi, innahu ala kulli shay'in qadir. Na wale ndugu zetu walioenda safari za halali, safari za umra, safari za biashara, Allah tabaraka wa taala tubarikie ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.